Kuna mwenye mgenda BNB na bado hapo kando male mnajiuzia kulikuwa na malodgings kwa hapo. Hapo tu kwa street, unajua saa miezi 9 boli ishakuwa kubwa inaonekana. Ameniambia, amekuja amenikuta, ameniuliza, "Msichana, unajiuza?" Nikamwambia, "Eh, mimi najiuza, ndafanya nini mzae? Na mi mokoro wangu ako ni mlevi. Ndio hii boli natarajiwa kuzaa, mimi ndafanyaje? Au nioneshaje? Basi mimi umenibamba, twende hivi." Namuuliza rada mzae ameenda hivi, namuuliza rada ni gani? Sukuje mimi nasikia njeve. Ameniambia mimi mbako tu ndo ilinibamba, acha niione. Na kitu fani pia yako uchi, unashindwa yeye rada ya huyu mzee kwani amezeeka excess. Anaangalia ball hadi hana haja na sura yangu. Saa kitu fani nilisimama hivi, unajua bado sijai za sina experience. Nimesimama hivi nasikia nikani like nikaa najikojolea. Nashindwa rada ni gani. Naambia huyo mzae nishavaa hadi nguo nile nadai kuenda mimi. Naambia nasikia huku ni mkaa nimejikojolea. Ameniambiaje, uko na mtoto mwingine? Naambia mimi sina mtoto. Aniambia maji yako imepasuka na imepasukia hapa, itakuwa aje? Kitu fani au nishika mkono, si tuko BNB. Ananitoa nje ananiacha hapo kwa barabara. Na ashanipea 300 yangu na yeye ameenda.
Niaje mama?
Poa sana.
Uko salama?
Niko poa.
Karibu sana kwa stori zetu.
Asante.
Kitu cha kwanza unakaa poa.
Thanks.
Ama uko na mtu?
Mtu sina.
Kwa serious.
Mm.
We ni mama?
Eh.
Baba ya huyu mtoi yako?
Tuliachana.
Sure.
Eh.
So saizi au date?
Ah, mi siwezi date.
Are you ready to date?
Nikipata mtu mwenye anitesi mi niko sawa.
Eh.
Eh.
Uko sawa, uko tayari kuoleka?
Eh.
Lakini nikuulize, uko na miaka ngapi?
Mi niko na miaka 20.
Ai, bado. Bado. Kuoleka usikimbilie. Sawa?
Mm.
Tulia, tulia. So uko na mtoi?
Eh.
Umekapitia?
Nimekapitia.
Uko tayari kutueleza vitu ambavyo umepitia ndani?
Eh.
Okay, karibu sana kwenye stori zetu. We listen, we hear, but we don't judge. Sawa?
Mm.
Saizi uko na watoi wangapi?
Niko na mtoi mmoja.
Mmoja.
Eh.
Na hauna lengo la kuongeza ama uko na lengo la kuongeza mwingine very soon?
Si very soon. Cha kwanza ni leo mmoja.
Leo mmoja.
Eh.
It's okay. Karibu sana mama.
Mm.
Nataka kwa mtu ambaye anakutazama, kwanza kwa majina kamili mimi najulikana kama Titus Lusega. Nataka kwa mtu ambaye anakutazama uweze kutueleza majina kamili ni nani, umezaliwa wapi na life inaanzia wapi mama? Karibu.
Asante. Mi naitwa Mary Kavesa. Nimetoka Huruma hapo Kiamaiko. Nimezaliwa huko, nimegrowia huko, nimesomea huko na hata pia mi nimezalia huko.
In short, we ni mghetto.
Eh, mi ni mghetto.
By the way, mtu akisema yeye ni mghetto, huwa inamaanisha ni nini?
Ni kwa mghetto ni vile mali tu umegrowia. Huwezi jilinganisha na watu wa kidosi. Unaweza pata mtu wa kidosi ghetto watu wanakunywa chang'aa. Wa kidosi ukimwambia chang'aa juu chang'aa ni nini. Sasa unaona hapo wewe ni mghetto.
Yaani life ya kibombe.
Eh.
Kwenye wanakunywa chai ya maziwa,
Si tunakunywa chai ya majani, strong tea.
Kwenye wanavuta ile siga. Ghetto wanavuta
Ori sama. Oh.
Kwenye asubuhi wakiamka wanakula bread.
Sisi ai, ile ugali ilibaki jana.
Ghetto. Ile kiporo, si ndio?
Hiyo hiyo.
Wanasema kwa kidosi wanalala kwa mattress, ghetto
Kwa gunia ama manguo mnatandika chini.
Na life inasonga.
Eh.
Wakiishi kwa nyumba za mawe.
Si tunaishi za mabati ama matope.
Mtu wangu, karibu sana kwenye stori zetu leo hii. Tuko na one of the beautiful sister with us, ako tayari kuweza kutueleza tu safari ya maisha ya mtoto msichana pale ghetto, vitu ambavyo wanapitia. Bila shaka we listen, we hear, but we don't judge. So acha tuweze kumsikia mama. Unasema hujawahi toka ghetto. Kila kitu inafanyikia pale ghetto.
Eh.
Chali wako wa kwanza,
Ni wa ghetto.
Mtoi wako wa kwanza,
Ametoka ghetto.
Ulioleka?
Ah, mi sikuoleka.
Mtoi anakamaje? Zile kuingia machum kuomba keja alafu
Umtoi ilikuwa like mimi nimekutana na boys, amenionyesha aje twende hivi. Kwanza hiyo time nakumbuka nilikuwa nanyesha.
Ngoja. Hey, pull up, CD, pull up. Tumeenda mbio, tumeruka steps fulani hapa, mababy steps fulani. Hebu turudi nyuma. Life pale home, Buda, mother, life ilikuwaje pale surrounding pale, kuamka, kukula, kwenda chuo? Hebu tupe ile scene tuweze kujua life ilikuwaje pale home.
Mi nikiwa home ndo vile nimejijua nimefika hapo class 6. Mamangu alikuwa anakunywa, nile anaenda, mi sijai kutana na mzae wangu kutoka nizaliwe, sijai muona. Anaenda anakunywa, anakuja asubuhi ni mlevi. Kukuamsha kwambia ati amka uende shule, anakugonga. Sasa unaona pia unakasirika, unaona hii shule siendi, unavaa uniform unaenda kaa huko kwa nini, kwa matakataka pale Gabe. Unakaa hapo, unangoja ikifika masaa ya jioni unarudi maeria, unapata tena mokoro ndo ametoka, hajakuachia chakula, unashindwa hii ni maisha gani? Tena kuna huyu brother yangu second born, lakini sorry to say that alipass. Alikuwa dingo, ndo alikuwa ananisaidia mimi kimasomo, ananilipia shule.
Wait, alikuwa anaingia ingia?
Eh, alikuwa anaingia ingia.
Na ulijua?
Eh, mimi nilikuwa najua kwa sababu mimi hakuna kitu alikuwa ananificha, alikuwa ananiambia.
So anaenda kuiba?
Anakuja ananilipia shule, ananiambia fanya aje Mary, hii kula na huyu sister yako mdogo.
Kuna siku maybe ameenda round akarudi kimeumana, mkajua kimeumana, mother alijua ama ilikuwaje?
Eh, mother hakujua, lakini mi nilikuwa najua na firstborn wetu. Sasa unajua mother ni mtu anakunywa, ana hiyo time ya kushughulika. Sasa ndo anatuambia, leo nilienda hivi nimekutana na masanse, wamenituambia hadi karibu nibaki. Lakini mimi sikuwa namwambia enda uibe, mimi nilikuwa namwambia je, fanya aje, fungua biashara yako uone chenye utapata. Lakini ananiambia Mary, biashara ndakaa hapo hadi saa ngapi? Na nikienda hivi napatana na fala mmoja namuibia, mnakula. Naambia wewe fanya basi vile unataka, juu wewe ni mtu mkubwa, mimi ni mdogo, huwezi nisikia, hiyo ni kitu yenye iko.
So pressure sometimes ilikuwa inatokana na nyinyi pia kuishi. Juu mother pia ameingia kwa tei. Nyinyi hakuna mtu mwenye anaweza wasaidia. Na akawa kabisa alikuwa anawasaidia sana.
Aya, alikuwa anasaidia hadi school fees ni alikuwa ananilipia na analipia huyu sister yangu mdogo.
Damn. Hebu tueleze siku yake ya kupass ilikuwaje?
Siku yake ya kupass, baidha hakupass kwa nini? Hivi kuiba. Nile kuna hii grudge, seme like tunabishania shamba, hii group na hii group.
Yes.
Sasa unaona yeye ametoka shughuli yake ni saa 9 usiku, anakuja hapa hivi coach akipanda, walikuwa wanabishania grow ingine hapo coach. Maboys wa hii group ingine wakamuona. Wao kuja na mgonga mawe hapa nyuma pale kwa daraja ya hapo coach. Anadunda ako na mori wake, mori yake anamwambiaje, amka tu, amka twende, inakuaje? Mimi nimelemewa siwezi, we chukua kifaa ndo hii uende. Alafu tena unaona bado ametoka scene. Bado huko nyuma anaitwaje, mwizi mwizi mwizi, na ashagongwa ameanguka. Sasa unaona mara ya vile amekama amempata hapo, si ni kumalizia sasa. Ye story yake ya kufa ilikuwa hivyo.
Damn, wakati ambao wewe ambaye amekuwa akikusomesha na ile kazi yake ya kuweza kutoka wasee, wakati ulisikia amepass ulifeel aje?
Nilifeel vibaya, nilisikia vibaya sana. Hadi tukienda mazishi yake mimi sikuwa naamini. Juu vile nimesikia vibaya, nimesikia udu, siamini ni yeye. By that ilinifanya nikaingia kwa drugs.
Halo.
Juu vile naona sasa life, sasa mimi ndafanya nini? Mamangu ndo huyu, firstborn wetu ndo huyu pia alishaingia kwa pombe. Ni mimi na sister yangu mdogo. Sasa unaona sister yangu mdogo ni mimi anaangalia. Mimi nimetoka hivi nini? Ghetto, nimesema acha nitoke hivi nje nione ndafanya nini pia sister yangu mdogo asilale njaa. Nimekutana na mamori amenionyesha aje. Ai, Mary, hii ni dawa, kula, hii ni shindano, jidunge.
Wait. Dawa, wanakupea dawa aina gani?
Cosmos. Wanakupea Cosmos.
Shindano wanakupea gani?
Shindano mimi hadi hizo sikuwa nazijua, juu alikuwa anaweka nini? Kuna vitu alikuwa anaweka, anakuja ananiambia Mary jidunge huku kwa mkono, unatafuta mshipa unaidunga. After hapo unaenda kufanya mambo yenyewe.
Vitu noma.
Unafanya leo, kesho ukiamka unajiuliza ni mimi nilifanya hivyo.
Ngoja kabla tufike hapo mahali ulianza sasa kujaribu kabisa. Turudi hapa nyuma. Naam. Nini inakuja sasa juu bro amepass? By the time bro anakuja kupass, ulikuwa umefika form?
Nilikuwa hapo class 8.
Class 8.
Eh.
Bado unaendelea lakini sasa amepass, nani anakuja kukushikilia hii sasa class form 1 na form 2?
Eh. Nilikuta anko yangu, brother ya mama yangu. Juu enyewe KCPE mimi nilipass. Nilikuwa na 298. Akaniambia, "Mary, we ni mwerevu, acha nikusomeshe. Lakini sasa unaona yako ushago, mimi niko Nairobi. Madha akikuja ni mlevi. Mi ndafikiria kwenda shule ama ndafikiria kwenda pale ile base yangu ya Gabe. Si mi naenda hapo Gabe, hapo tu Gabe ndo nilikutana nao Mamorio bado. Nikuwa form 1. Nikakula dawa, nikakula dawa form 2 hadi sikumaliza term 1, form 2 kazi sijaacha hiyo shule.
Mbona sasa unakuja kuiacha?
Si ni vile madawa zimekuingia kwa akili, unaona ai, mi kazi sijakula dawa hakuna kitu naweza fanya, ni dawa tu.
Unaweza sema maybe ghetto dawa zinachangia pia mayouth kuweza kudrop shule?
Sana. Dawa na bangi. Hizo ndo vitu zinafanya mayouth wengi ghetto wanaacha hadi chuo.
So ulikuja hiyo time umeanza kutumia madre at the same time na bado uko class.
Eh.
Ukifika class unaonaje mwalimu ukiangalia mwalimu?
Mimi nikifika class nilikuwa nafanya vitu weird. Juu ungenipata nimeingia hadi chini ya lokati niko kudoze. Juu vile dawa inakufanya unaona ai, hakuna kitu mwalimu anaweza niambia, mimi ananiambia nini?
Na ukipatikana umedoza hapo?
Si unapatiwa suspension ama unaambiwa uende nini? Punishment.
Na hizo ndio zina nice.
Eh, juu utaenda nje uingii class.
Unatoka nje kabisa ya shule.
Suspension ulikuwa unaenda home, but kani pano ni hapo tu unaambiwa uende usaidie watu wa agriculture kulima. Na ukilima hizo vitu zao vibaya utagongwa juu unaharibu kazi yao.
So hapo madawa zimekuingia inabidi uache shule.
Ah, ilibidi tu niache hiyo shule.
Uncle anasemaje na mother wanasemaje na wao ndio walikuwa wanakusomesha sasa?
Uncle alijam mpaka wale watu ongeleshanangi.
Anakusikiza, anakuoche, hebu mwambie tu ukweli. Unaweza muomba msamaha pia.
Naweza kuomba tu msamaha uncle, kama unaniona unisamee. Ikuwa kupenda kwangu ni vitu nilikuwa natumia. Na pia kama miaka ingekuwa inarudi nyuma, mi ningerudi hiyo shule. Lakini juu ilisha happen, mi nisamee.
Wow, okay mama. Naam. Unakuja unaacha shule, unahepa home ama unaanzia wapi life sasa?
Nahepa home, tulikuwa tunaita unaenda exile. Unaenda kwa boyfriend, unakaa kwake kaa wiki moja. Nile kwanza unaenda leo unasema ikifika hii masaa naenda maeri. Inafika hiyo masaa unasongesha tena masaa. Hivyo na hivyo ndo umelala. Sasa unaona ikifika kesho unaogopa, ndaenda home niseme nimetoka. Hivyo hivyo wiki mzima inaenda enda hivyo mwezi.
Unashtukia ni hivyo umeacha shule.
Hivyo ndo umeacha shule.
Boyfriend wako wa kwanza, wewe kujua mwanaume wa kwanza, be just honest with us, okay? Mwanaume wako wa kwanza, na niko sure kwamba hiki ni kitu ambacho kinafanyika ghetto. Mwanaume wako wa kwanza wewe kuweza kulala na yeye, ulikuwa na miaka ngapi? Na je, alikuingishaje box ndio mkaweza mazee kwenda kuhudhuria?
Mi boyfriend wangu wa kwanza nililala naye nilikuwa na miaka 16. 16 years. Bado nilikuwa hadi vajo. Nimemuoneshaje? Bro, mimi nanyesha. Ameniambiaje? Kwa nyumba niko na chwani, twende hivi. Kwani mimi najua chenye tunaenda, si mimi najua tunaenda hiyo chwani. Tumeenda hivi, ameniambiaje? Hebu panda hapo kwa kitanda. Nikamuuliza kwani chwani iko kwa kitanda? Aniambia we panda utajua. Si mimi nimepanda juu yenyewe nataka hiyo chwani. Chenye iliendelea, nilitoka hapo nikilia by the way.
Alikugeuzia?
Sana. Hadi hiyo chwani hakunipea.
Ni machozi unatoka nayo?
Nilitoka na machozi na nikamwambia mimi hutawahi niona tena. Juu mimi sikuwa nimefikiria kitu kaa hiyo kwa akili yangu. Mbona nifanye hivyo? Sika ni hiyo chwani angeniambia mimi sina, mbona nidanganye? Ili niuma by the way.
Ikawa ni hivyo amekubreak uvajo.
Hivyo na hivyo.
Aha, huyo ndio chali yako wa kwanza sasa.
Yeah.
Naam, umekuja umeingia kwa madawa ya kulevya. Kuna mahali ambapo tulikuwa tumeruka nao tumefikia sasa hiyo point. Ulikuja kutuambia kwamba Titus, wakati ambao nilianza kukunywa madawa za kulevya, nilianza kufanya vitu weird. Maybe example ya vitu weird ambavyo ulianza kufanya, tuingie, ulianzia wapi?
Mi nilikuwa hadi naibia wasee. Mamorio wangu tumekaa hapa hivi na wewe umekuja na seti yako, nimeona hii inaweza nitolea do. Mbona nisichukue niende niuze? Kama kuna mwenye amekuja na tenje, ameiekelea hapo, mi nimeenda nayo. Nimeenda nimeuza, nimepata do, nimesema hii do sitaitumia vibaya. Na baya mtu wetu mashusho last born wangu, last born wetu, na hizo zenye zinabaki zingine ni dawa tu ndakula. Tena nakuja nampata flash, mtu ameka flash kwa TV yake, mi nang'oa naenda nayo.
Yaani unaanza kuiba vitu zingine peti ndogo ndogo.
Vitu ndogo ndogo ndo naanza kuziiba. Ikafika to an extent nikaona ai, mbona naiba hizi vitu ndogo ndogo na mtu hujiuza.
Halo.
Ah. Hiyo kwanza niliambiwa na mamorio wangu.
Wanakuchapiaje?
Waniambia, Mary, mbona unaibanga hizi vitu ndogo ndogo ati ndo ukule dawa ndo ushikishe jaba? Kuja nikuoneshe chuo. Kuna base zingine hapa huku Huruma inaitwa Mbuthia. Huko ndo tulikuwa tunaenda kujiuza.
Wewe hujaijiuza. Umeingia street siku yako ya kwanza. Hujaijua venye kunaendanga.
Eh.
Wanakupeleka Mbuthia. Ukifika Mbuthia kwanza unaendaje? Unavalishwaje? Wanakuambia uvaaje ama unaenda kudo nini? Hebu tupe hiyo scenario kabla uweze kufika pale.
Mi sikuambiwa vile mtu anavaa. Mi nilivaa longi yangu vizuri na t-shirt. Mi sikuwa hizi ati ma crop top, mi sikuwa navaa hizo. Hivi longi na t-shirt. Kitu fani nilifika pale, eh? Niligongwa. Wale niligongwa nao mademu wako hapo.
Issue ni?
Issue ni wanashindwa huwa amekuja kufanya nini hapa. Sasa unaona sijavaa kao, mi nimevaa vile nimezoea longi yangu t-shirt. Ai, nimeshindwa rada ni gani, wamenigonga wameniumiza, nimekuwa acha mimi niende maeria, nimeonyesha mamori yangu kaendo rada, mimi sidai, mimi nimeenda maeria.
Wakati uliopata, kwani wao walikuwa wamevaaje? Wewe umevaa different. Wao walikuwa wamevaa?
Walikuwa wamevaa nguo fupi fupi na crop top. Sasa unaona, ai, mimi naona hao wamevaaje, mimi sijazoea hii maisha.
Unarudi mtaa kwanza.
Kwanza nilirudi mtaa, kwanza nilikuwa nimebona juu alikujanga kuniongelesha, nikamwambia wasiniongeleshe. Tukakaa karibu mwezi hatuongeleshani. Juu niliona ni kama wananitoa hapo wananipeleka huko ni nigongwe. Kumbe rada si walikuwa wananipeleka nigongwe, ni mimi sikuvaa vile inafaa.
Halo, unaenda kuongeleshwa kwanza.
Eh. Wakakuja after hiyo mwezi moja moja ndo alinistress akaniambiaje, hukugongwa kwa ubaya, ni vile ulikuwa umevaa, mtu avaangi hivyo. Nikamuuliza mtu anavaangaje? Si ndio akanielezea, ai, si mimi nikaenda hivyo siku ya kwanza.
Siku ya kwanza unaenda kama umevaaje?
Nilienda nimevaa short fupi na crop top sasa na viatu. Ai, si ndio mimi nimetokea siku ya kwanza najua hapa narudi na kichele. Nalia na hadi naonesha mimi leo nakula jaba vizuri. Ai, si mimi siku ya kwanza nimeenda. Ai, nimesimama naona mimi navukwa nashindwa rada ni gani kwani hadi najiangalia nashindwa kwani nimevaa vibaya. Ai, si siku ya kwanza imekuwa ni flat.
Hakuna kitu.
Hakuna kitu. Mimi nimerudi maeria. Mamori yangu alishachukuliwa. Na nikauliza, ai, na mbona mimi nilikuwa navukwa vukwa? Akaniambia bado hujazoewa, ngoja watakuzoea utakuwa unakujiwa.
Na wewe mara ya kwanza hiyo time unaingia ukiwa na short, unaona mwenye uwanja kawasili. Unaona wewe ndio umechukua.
Naona mimi ndo kusema sasa hapo.
Unasema siku ya kwanza unauma nje. Unarudisha kuambia wase wako, mazee kule kulius ni kubaya.
Wala ni kuba huko hadi naonesha mimi nikai nitaki mimi nikatacha niendelee kuiba hizi vitu naibanga.
Unarudi mtaa.
Ah, sikurudi mtaa, waliniambiaje usi lose hope. Kuna mara ya pili na mara ya tatu. Sasa siku ya pili mimi nimeenda. Mimi najua mtu anakuja kuambie twende hivi tulale na wewe, ndakupatia hadi jongo. Mtu anakuja anakuambia twende hivi tulale na wewe nikupatie wanchuani. Nikashindwa, ai, kwani huwa ananibebaje? Kwanza hadi nimuuliza kwani wewe unanibebaje? Unaona nikikaa wanchuani nini? Aniambia kama hujui biashara rudi nyumbani.
Nikamwambia heri hivyo, heri nirudi nyumbani. Si mimi nimerudi maeria juu nimekula moto, mbona ananiambia wanchwani?
Haufai.
Sifa ai wanchwani ai wanchwani heri ikae basi. Mamori yangu amekuja ameniambiaje? Mtu anaanzanga na hiyo wanchwani. Nauliza kwani nyinyi mnajiuzanga juu ya wanchwani? Hiyo iwezi. Na unajua ni Mungu alikuwa ananituma, mimi sikujiuza maisha yangu.
Yeah, sure.
Juu hiyo wanchwani mimi nakataa, naambia siwezi jiuza juu ya wanchwani.
Lakini wao wanapita nazo.
Wao hadi chwani ama unabaiwa chang'aa. Na ni hivyo. Hadi kuna mori yangu fulani ati mamake anamuuza. Sasa mamake alikuwa anataka tuuze si wote. Mimi nikamwambia mio yangu iwezi. Kama mamangu hajafikiria kitu kaa hiyo, haiwezi pande yangu. Wewe uza tu mtoi wako, mimi achana na mimi.
Unarudi unaenda unajipanga, unasema mimi wanchwani siwezi enda nayo. So mbili siwezi enda nayo. Ehe, unaanzia wapi tena sasa?
Narudi ile shughuli yangu
ya kuingia ingia,
kuchukua vitu za watu. Mimi siku snatch, ni uweke tu hapa na mimi niko hapa, mimi nachukua na naenda nayo.
Unaiweka vizuri yani.
Na kuwekea vizuri jina hujaiweka poa.
Umeacha wenzako kule bado wanaingia ingia.
Eh, bado wao wanaingia ingia.
Wewe umeamua acha niende na hizi assets ndogo ndogo.
Ndo ikakaa hapo tu mali tu nachukulia watu vitu, nikakutana na baby daddy sawa huyu mtoi wangu. Akanikatia, mimi nikaingia box. By the alikuwa ananipatia do fine. Mi do ndo ilifanya hadi nizae huyu mtoi wangu.
Kwani alikuwa anafanya kwenye bank ama alikuwa anafanya wapi?
Alikuwa anafanya tu hizi kazi car wash hivi alikuwa anafanya car wash yeye.
Ukisema alikuwa anakupea do fine, alikuwa anakufanyia nini? Mapenzi, yani mapenzi ilikuwaje mpaka ukaamua ni aje, acha nikubebe gondo?
Mi sijai kutana na boy namwambia nipatie do nishukwe, ananipatia. Nipatie do nifanyie hii, ananipatia. Mi nilikuwa namwambia kwetu rada nchafu, sister yangu amefukuzwa school fees. Ananitolea jongo kaa tano, ananiambia shika ndio mlipie school fees. Nakuja namwambia bado sister yangu hajakula. Ananiambia shika do endo umpikie. Nakuja namwambia nywele yangu inakaa udu, kwani rada ni gani? Ananiambia shika do endo ushukwe. Nikaona ai huyu tunaweza move on na yeye vizuri. Si mimi ndo huyo, mimi na kierere yangu ndo nimemzalia mtoi.
Nambebea kwanza, ukimwambia uko na bola anaichukuliaje?
Nilimwambia niko na ball akakubali. But after miezi 3 akarudi akasema hiyo ball si yake. Nikamuuliza mbona ukubali tena after miezi 3 kuja uniambie ball si yako? Akaniambia mimi nimeelezewa story yako. Kumbe alikuwa ashachapua. Kumbe kuna kuanga na waso, si unajua waso hawezi kosa. Ashachapua, nilikuwa naenda bado wapi? Mbuthia. Mimi nikamwambia mimi Mbuthia sijaijiuza, mimi nilikataa. Akaniambia je, mimi siwezi kukubali. Huo mtu si wangu. Wewe jua chenye utafanya naye. Chenye utafanya naye. Sasa ni mimi nirudi maeria.
Anakutoka.
Eh, hivyo. Sasa mimi nimebaki niko like naanzia wapi? Tafanya nini nikirudi maeria? Mkoro ni mlevi. Nilikuwa naishi na huyu boy ndo ashanchuja. Nashindwa maeria, mkoro ni mlevi. Na bado ni alikuwa mkali design, angejua niko na bola angenigonga. Nashindwa yeye sasa ndafanya nini? I see, nikasema ile street nilikuwa nakataa, hapo hapo ndo narudi na hiyo ball. Si mimi nimerudi street na ball yangu bado ni kadogo, alafu ball yangu iko ile big ya kuuguza, ilikuwa kadogo. Hiyo wanchwani napatiwa chwani ama mtu ananibea mashuksha, mimi najua rada nsafi.
Zile machwani ulikuwa unakataa?
Eh, ndo nimezirudia sasa.
Zile ma 150.
Eh.
Lakini hakuna mtu anajua uko na ball.
Hakuna mtu alikuwa anajua niko na ball. Juu ilikuwa ndogo.
Na mabeshte wako, na mabeshte wako umewaambia?
Hakuna mtu nilikuwa nimeambia. Mi nilijifungia kaa siri yangu. Juu wenyewe nikiambiana, pia hakunanga siri ya watu wawili. Wataenda wakiambiana. Nikasema acha nijieke, kama itataka kuonekana wataiona, lakini mi hakuna mtu mwenye nimeambia. Saa nikasema acha niende niishi. Kwanza nilienda kuishi na hao mamori wangu wenyewe nilikuwa naibia, walikuwa na keja. Mi nikaenda kuishi huko na wao. Najua nikienda hivi street mi ndapata pesa yangu ndakula na ni kuna ingine nda save, na usiku najua kuna mahali ndalala.
So,
ama mchana kuna mahali ndalala.
Hii kusave una save ya nini?
Ya mtoi juu wenyewe hakuna nguo. Unajua lazima niende hapa Korogocho nibaye mtoi manguo juu akizaliwa unajua atavaa nini, si nizo nguo tu una save.
Na kwa akili yako uliaifikiria maybe hii ball imefika 3 months, ushaifikiria maybe naweza itaka kuitoa, maybe niondokee, ama uko na such thoughts maybe?
Nishaifikiria kutaka kutoa, lakini nikalala nikadream, nikaona nimetoa huyo mtoi na mi nikapass. Nikasema ai, mbona nimeota hivyo senye tu nimefikiria kuitoa. Nikasema ai, hapana, sitaitoa, acha ikae vile kutakuwa Kukue.
Kukue.
Mungu analitanga mtoto na sahani yake. Hivyo ndo nilijiekea kwa akili zangu mimi.
So umekuja unaishi nao wasee, umekuja unaishi sasa na wale mamori wako wengine kwa street.
Eh.
Okay. Hizi machwani unapata unafanya nini? Hebu tuelezee wakati umeenda sasa, umeanza kwenda na wanaume, hizi pesa zenye unapata unajipangaje saving, kukula na kuishi?
Kadi nilikuwa napata wanchwani, ilikuwa na hesabu kwa sababu nilikuwa nateremka Mathare, kuna uzangwa mchele ya dhati na maragwe. Unakula hiyo mchele ya dhati na maragwe, si umebaki na
120.
120. Hiyo mbao ya juu bado nilikuwa navuta oris. Nakuja na seti oris yangu ya mbao. Hiyo 100, hiyo chwani na napatia huyo mamorio wangu juu wenyewe unaishi kwa wenyewe, huwezi kaa hivi kama wapatii kitu. Na pia chwani, hiyo chwani nyingine nabaki nimesave, nasema hii ni ya mtoi wangu. Na bado kuna time ulikuwa unaenda hapo street unarudi hivyo umebaiwa mashuksha na umeenda na mwanaume. Umebaiwa tu chakula juu umebaiwa hapo machipo, kuku, unaona hizi sijaziona, acha mimi niende na yeye.
Umebaiwa kuku
Na chipo unaenda unalala naye na hakuna kitu anakuguzisha, kupe ido Usiku mzima.
na unaenda na yeye usiku mzima. Asubuhi ukitoka,
Asubuhi ukitoka kaa anakwambia si ulikula? Dada ni safi, wenda home. Wewe utafanya nini? Unamwambia tu sawa, acha mimi niende home.
Na sasa hiyo umetumiwa proper.
Eh, juu ya chipo na kuku.
Hii time unajaribu kupigia chali yako simu, unamuuliza ni aje, mazee uliniacha mazee nahangaika kwa street saizi. Ulikuwa unajaribu kumtafuta?
Eh, mimi nilikuwa nampigia lakini simu sasa ni mteja. Unashindwa kwani line alibadilisha ama mambo ni gani? Nikaona din kishinda nikimpigia na aliruka mara ya kwanza, haezi badilika. Ni mimi nijue vile huyu mtu hata atafika mahali azaliwe na vile tu ndamlea.
Hapa street tueleze ni challenges gani ulianza kupitia, because niko sure kwamba street challenges huko kibao.
Kuna day fulani nimeenda hivi na mzae fulani ni alikuwa tu mzae but si unajua hii hapo 35 years hapo alikuwa hapo. Tumeenda imekuwa anataka kunigeuzia huku nyuma.
Halo.
Sa juu alikuwa kwanza alikuwa amenipatia jil 200. Mi nimekataa, nimemwambia iezi. Kitu fani alinigonga na niko na hiyo ball.
Hebu tueleze, mnafika room, mumesikizana kule nje, mmefika.
Tumefika, ameniambia hii 200 ni do mingi, haiwezi kwa mbele pekee, pia nyuma. Sasa juu mimi sijaifanywa nyuma, namwambia ai, hiyo mi kwangu iye mi iezi, basi usinipatie jili yako, acha mi niende. Aniambia naye ukishaingia uwezi toka. Ikakuwa ai iezi, ikakuwa tumeanza kubishana, tunatusiana, tunavurugana. Ikafika mahali alinigonga kasi majirani, juu tulikuwa tumeenda maeria zake, majirani ndo alikam kunisaidia. Mimba ilikuwa karibu hadi kutoka.
Hakuwa anajua uko na ball.
Hakuwa anajua niko na ball, ni vile nilishout, acha kuniumiza, niko na mimba, utaua mtoto mwenye hana hatia. Hadi alishtuka kwanza, akaniuliza mbona unaenda kujiuza na uko na mimba? Nikamwambia mimi hadi sitaki kuongea naye. Majirani hiyo saa washakaa, washaingia, washavunja hadi mlango wameingia. Imekuwa mimi sitaki kuongea na wewe. Vile niliona tu ndo ameacha kunigonga, nilitoroka.
Unaambiaje majirani wenye unapata uko nje? Juu niko sure kwamba majirani wanakuangalia, wamekuzubailia.
Majirani walibaki wakiniuliza nini mnaulizana, lakini si unaona pande ingine siwezi waambia nimekuja kujiuza. Mimi walibaki wakiulizana nini mnaulizana, nini mnaulizana, mimi nishatoroka, mimi nishaenda.
Na sasa hiyo unatoroka, ball iko aje?
Ball iko hapo miezi 6, 7, 6.
Na uko sawa?
Mi ya ball yangu ikuwa na ma issues mingi mingi.
Unarudi street unaambiaje mabeshte? Unaenda kuambiaje mabeshte kumeendaje?
Nilienda nikamwambia mali nilienda kumeumana. Mi nilikuwa nagongwa karibu nibaki. So unajua bado wajui niko na ball, bado nikadogo. Alafu mi nilikuwa navaa hizi mahood bigi bigi, si rahisi ujue. Namwambia kumeumana, ameniuliza kwani rada ni gani? Namwambia yeye alikuwa anataka kuni huku nyuma, mi nikakataa. Akaniambia mtu anakubalingi. Mi bado nakwanga na kiburi, nikauliza unakubali juu ya 200? Wakaniambia eh, nikamwambia mi siwezi. Tuko nje tulisikizana mbele, mbona tufike kwa room tena ikuwe ni nyuma?
Wow. Hizi ni challenges na ufeel kwamba ball yangu inazidi kugrow niweze kuondokea street. Una feel uendelee kutafutia mtoi?
Mi kitu funny, mi ball yangu mi sikutoka street mpaka hizo miezi 9.
Ah ah.
Sikutoka street.
Kwani ulizalia street?
Sikuzalia street, ndio nakwambia mpaka hizo miezi 9 zifike bado nilikuwa najiuza.
Okay. Hii nimekufanyikia, hauoni manze naweza enda na msee mwingine pia kiumane?
Hiyo ilikuwa kawaida, unaona tu Juma Mori yangu ashaniambia ni kawaida. Kuna mwenye unapatana naye mnasikizana, kuna mwenye mnapatana naye hamuelewani. Sasa mimi naona ni kawaida, leo kakiumana, kesho kataivana, unaenda.
Leo kakiumana,
kesho kataivana. Leo umegongwa, kesho utapata mwenye mnaelewana.
Na still bado una collect zile ma 200.
150 chwani mashuksha hivyo.
Au wasee mkipatana walikuwa nakupeleka wapi? Mlikuanga na rooms zenu ama ni ma BNB ama mnaenda wapi?
Kuna ilikuwa inalingana na mtu mali anataka yeye. Kuna mwenye mngeenda kwake, oh, kwake kwanza ilikuwa kurisk. Kuna mwenye mngeenda BNB na bado hapo kando mali mnajiuzia kulikuwa na malodgings kwa hapo, mngeenda hapo.
Kwa hizi BNB hizo zenye unasema zote, maybe kuna mahali pia ushaienda kikaumana?
Saa hiyo nilikuwa na miezi 9 nikielekea kuzaa. Hapo ndo saa kaliumana. Juu ni like nimeenda hivi na mzae, mzee ako around 50 60 hapo. Tumeenda.
Mlitoana wapi kwanza? Hebu tueleze mlianzia wapi?
Hapo tu kwa street, unajua saa miezi 9 boli ishakuwa kubwa inaonekana. Ameniambia, amekuja amenikuta, ameniuliza msichana unajiuza? Nikamwambia mimi najiuza, ndafanya nini mzae? Na mimi mokoro wangu ako ni mlevi. Ndio hii boli natarajiwa kuzaa, mimi ndafanyaje? Au nioneshaje? Basi mimi umenibamba, twende hivi. Si tumeenda hivi na yeye BNB. Tumefika BNB, amenionyesha nitoe nguo nikae kwa bedi, si mimi nimekaa. Namuuliza rada mzae, ameenda hivi, namuuliza rada ni gani? Sukuje mimi nasikia njeve. Ameniambia mimi mbako tu ndo ilinibamba, acha nione.
Amekuanika kwa sita ama ni kwa bed amekuweka wapi?
Ameniweka kwa bed nimekaa. Yeye amekaa mahali kaa pale mbali kidogo.
Mbona ameenda kukaa mbali? Si amekuleta ameenda BNB?
Sasa ashaniambia yako anataka kunifanya kitu. Yeye alikuwa anataka tu kuona hiyo mimba pekee.
Na ako sawa.
Anione tu hivi vile niko uchi hivyo pekee. Yako sawa na hiyo.
Ai. So unamwambia come?
Eh.
Nasikia njeve.
Nasikia njeve, ananiambia yeye adai kitu. Yeye adai tu kuniangalia hivyo. Na kitu fani pia yako uchi, unashindwa yeye rada ya huyu mzee kwani amezeeka excess.
Njwanga.
Iko ako hivyo ishasimama.
Anakuangalia tu.
Ananiangalia tu, ndio kama anashindwa rada yake ni gani.
As in, okay. Sorry to ask. We mwenyewe unamwangalia, mnaangaliana?
Tunaangaliana.
Na akikuangalia anaangalia bola ama anakuangalia macho?
Anaangalia ball, yeye hadi hana haja na sura yangu.
Na akiangalia anafanya?
Alikuwa anacheka, mimi bedha nilikuwa naona mara mingi nilikuwa naona anacheka. Hadi nashindwa kwani nakaa cartoon.
Hatuna cartoon. Oh, my people, I'm sorry. Nimecheka because the way she's narrating it, eh? And I'm sorry guys for laughing. Okay.
Unakaa hapo kwa bed for how long akikusorora?
Nilikaa for like 3 hours.
Unajigeuza ama umekaa style moja?
Mi nilikuwa hadi nasimama, namkaribia, namuuliza ni nini, anaambia hapana, kaa pale, wewe si bora nikupatie 300 yako uende nayo nyumbani. Namwambia eh, lakini ni nini tumekuja kufanya, tuangaliane tu hivi. Aniambia we kaa pale. Ilifika mahali nikamwambia nipatie pesa yangu mi niende maeria, sina hii masaa. Saa kitu fani nilisimama hivi, najua bado sijai zaa, sina experience. Nimesimama hivi nasikia nikani like nikaa najikojolea, nashindwa rada ni gani. Naambia huyo mzae nishavaa hadi nguo nile nadai kuenda mimi. Naambia nasikia huku ni mkaa nimejikojolea. Ameniambiaje, uko na mtoto mwingine? Naambia mi sina mtoto. Aniambia maji yako imepasuka na imepasukia hapa, itakuwa aje? Kitu fani au nishika mkono, si tuko BNB. Ananitoa nje ananiacha hapo kwa barabara. Na ashanipea 300 yangu na yeye ameenda. Mi nishaanza kufikiria maji imepasuka na ameniambia mtu akitaka kuzaa lazima maji ipasuke. Uchungu bado iko imenishika. Nimekaa hapo kwa barabara like 2 hours nafikiria. Sa mali uchungu ilinishikia. Nikaanza saa naumwa naumwa. Mokoro fulani sijui alitoka wapi, mi husema ni Mungu alimtuma. Juu alikuja akanipata akaniuliza, msichana ni nini? Nikamwambia mi naumwa, nasikia uchungu tumbo, nikaa naumwa na tumbo. Akaniuliza uko na mimba? Nikamwambia eh, niko na mimba. Akaitisha hapo pikipiki, akaniambia panda pikipiki tuende hospitali. Akanipeleka, kuna hosi fulani inakuanga hapa Koch, inaitwa Neema. Iko hapo Koch, Neema. Amenipeleka hapo. Akaniambia madaktari, huyu nimempata kwa barabara, jueni vile mtamshughulikia. Nile naumwa. Nilifikanga hivi kwa kitanda kama mtoto ametoka. Juu vile nje ilikuwa ishafunguka, kila kitu iko sawa, ni mtoto tu anatoka. Hadi madaktari wanasema kama sio mama ningeendelea kukaa hapo, mi ningezalia kwa hiyo barabara. Juu nilifikanga hivi hosi, nafika na mtoto.
Damn, umezaa, uko hosi, unaanzia wapi? Nakumbuka kulikuwa na do zenye ulikuwa una save save kidogo. Uko nazo kwa simu ama umeweka wapi sasa?
Do kulikuwa kwa hiyo nyumba tulikuwa tunaishi chini ya carpet. Hakuna mtu alikuwa anajua hapo, mimi ndo nilikuwa najua pekee. Nilikuwa nazieka hapo, zilikuwa zimefika, nikisave hivyo zilikuwa zimefika kaa thao 4. Mimi nishazaa, nishauliza hosi, daktari, bili ya kutoka hosi ni pesa ngapi? Amenionyeshaje? Ni jongo 8. Na naanza kuwaza jongo 8 mimi natoa wapi saa hii? Uzuri nilikuwa na katulituli fulani, nimepiga muri wangu fulani, nimemuoneshaje. Mimi niko hapa Neema nimezaa, hapo kwa kitanda unua hiyo carpet, kuna do kuja nazo. Naambia mamori wangu wengine nimezaa na bill ni jongo 8. We mjue tu vile itafika, juu zenye niko nazo ni 4. Mjue vile hiyo jongo 8 itafika, mkuje mnitoe. Wao walichanga changa wakafikisha 7. Wakaniongezea hizo zingine zikafika 7. Kufika hapo wakakwamia hapo, hiyo jongo moja ikakataa kutoka. Tukaanza kushindwa hadi nasuka daktari naambia hizi zingine ni kusave, wamechangana hapo zikatosha, nihurumie tu nitoke na hii 7. Amekataa na amekataa, amekataa. Na unajua mimi Mungu hunipenda, Msamaria mwema sijui alitoka wapi. Amekuja hivi hosi anaangalia my young mothers, amenipata. Ameniuliza mbona hujatoka hospitali na uko sawa? Nimemuoneshaje? Mimi imebaki jongo, imebaki thao ndo nitoke hosi, nimekosa tu hiyo thao. Alinilipia hiyo thao, mimi nikatoka hosi. He. Kufika sasa maeria uko kwa barabara unauliza, ili kuanga kwetu ni huku, kwa mamori wangu ni huku, niko katikati. Mamangu hajajua bado nimezaa. Unajiuliza niende kwetu ama kwa mamorio wangu, unashindwa wapi ndo utaenda. Nikaona nikienda kwetu ndafukuzwa, nikienda kwa mamorio wangu ataniitisha dona, niko na mtoi. Nikakaa chini nikafikiria, nikasema acha kwanza niende kwetu, nikifukuzwa niende kwa mamorio wangu. Niuenda kwetu napata watu walihama juu vile nimekawia kuenda.
Nashindwa sasa, mamangu alihama ameenda, naanzia wapi? Nikasema acha niende kwa mamorio wangu, pia wakutaka kunifukuza, mi naenda pale Gaben lalange na mtoto wangu. Mi nimeenda kwa mamorio wangu, nimekaa mwezi moja vizuri, waniitishi kitu. Nile mi ndo sasa nikaa mi ndo mwenye hiyo nyumba, mashuksha naletewa, pampers naletewa.
Wanakuhuiria.
Hiyo sasa. Mi nikasema rada ni safi, si mi nikajua ndaishi hivyo. Ah, hiyo mwezi moja vile imeisha, mmoja kwanza ndo kuja ananiambia, "Mary, mali imefika sasa, ni pia wewe utoke ukujange na do kwa hii nyumba." Nikauliza, sasa mi ndatoka aje? Niko na mtoto, ndaacha mtoto wapi? Ananiambia unamwacha daycare na unaenda unatafuta do. Nikasema sawa, rada ni safi. Mi mtoto wangu sikuwahi mwacha hadi daycare. Nilimbeba nikaenda kwa huyu mwanaume, aniambia twende hivi, tunaenda na huo mtoto, simuachi.
Eh?
Eh.
Umerudi street tena?
Nimerudi street, bado sijatoka hiyo street juu naambiwa tafuta do. Ai, mi si tunaenda na huyo mwanaume hivi. Mungu akanisaidia nikapata boy mwingine akaniambia hivi, mtoto akuwa na miezi 2. Akaniambia hivi, si vizuri unafanya, utafanya nini? Utagonjesha mtoto. Mi nikamuuliza, sijakataa ndamgonjesha, ndafanya nini? Sina mali ya kuenda, sina mali ya kukaa, mali nakaa nyumba inafaa ilipwe na bado tunafaa tukule, ndafanya? Akaniambia mamangu anachukua wasichana wako na watoi anawasaidia. Nikamwambia sawa, rada ni safi, twende kwenyu. Simi amenipeleka hadi kwao. Nimefika kwao nilipata mamake ni mtu mpoa kwanza. Akaniambia weka hapa, sitawahi kuitisha kitu. Mi nimekaa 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 karibu miezi 8. Huo mama hajaniitisha hadi shilingi hivi moja, na analetea mtoto wangu Pampers na maziwa na hajaniitisha do.
Hapo hivyo so umetoka street?
Nishatoka street kabisa, mi nisha settle hadi.
Umempea heshima yake?
Nimempea heshima ya huo mama. Lakini saa sasa mtoto wangu anaenda mwaka, ameniambia mi nimekulelea mtoto mwaka karibu mwaka moja. We sasa hapo mali imefika, jua vile utafanya.
Damn. Kwani amekuachilia?
Amenipatia karibu, amenipea miezi 3 nijipange, nijue vile mi ndaanza maisha yangu vingine.
Wewe unafikiria kuanzaje maisha yako?
Mi ningepata mtu mwenye tu ananisaidia, anichukulie tu nyumba hadi kama ni ya thao 2 yenye tu ina uwezo wake, mattress na blanketi. Hivyo ndo nimeanza maisha yangu, na mi sifikiri kurudi street hadi akiniekea biashara hapo kando. Iko tu saa juu mi pale street sifurahii, sipendi.
Maybe kabla uweze kufika kwangu, ulikuwa unafikiria nini? Ulikuwa unafikiria kutakuwaje? Let's say today watu wangu wakose kukusaidia. Let's say, and I'm sorry for that. Let's say maybe ukose kupata anything. Utaenda wapi?
Nikosa kupata, mi nilikuwa nimefikiria vibaya, lakini nilikuwa nimeona tu mtoi wangu nimpeleke children's home. Na bado tena nafikiria kupigia ule anko yangu ule mwenye alikuwa ananisomesha. Kako ako ocha juu nimekaa ya kuongea naye, mi sijui kaa alipasa ama ako, sijui. Kaa atashika tenje, akikubali niende tu ocha, lakini najua ni ngumu akubali, mi ndaenda. Juu sina option next, na pale street sitaki kurudi. Hiyo si maisha mzuri. Juu nikirudi hapo street, mtoi wangu ata grow aone ai, rada ni kwenda pale street, mbona pia mi nisiende hiyo street? Sasa unaona, mi sitaki maisha yenye nimepitia mtoto wangu apitie. Siwezi furahia nikiona akipitia hiyo maisha.
Kuna kitu ambayo imenitouch sana wakati ambao umesema kwamba ilibidi tena utoke na mtoi uingie naye street. Mwanaume akikudai unaenda na mtoi. Ebu kidogo tu kwa niaba ya mtazamaji turudi hapa. Ukienda na mtoi na umepatana na customer, ulikuwa unaweka wapi mtoi ndio muweze kufanya hii kitu?
Mtoi nilikuwa, kuna hizi shawl kubwa za watoi. Tumefika pale, mi nimemtandikia hapo chini. Sasa unaona mtoi bado ni kale kadogo, usingizi inambeba mbeba. Hadi kuna time ilifika napatia mtoto wangu Piriton ndo alale, ndo mi nimtafutie do. Juu pale keja ya watu huwezi kaa bure, wanataka do ya kulipa hiyo nyumba na wanataka mashuksha.
Unakapiga Piriton
ndo akalale, mimi nifanye shughuli yangu.
Damn. Mwanaume hata kuuliza kwamba mtoto anafanya nini hapa ama okay.
Walikuwa wananiuliza, lakini nawaambia mimi mtoto wangu siwezi muacha, siwezi mpeleka daycare. Juu hapo kando kulikuwa na mahali tulikuwa tunaishi, kulikuwa na daycare. Mimi naona vile watu wanateswa. Nafanya hesabu mtoto wangu nimpeleke hapa ateseke, acha niende na yeye mahali naenda. Hadi kama ni shimo gani niingie na yeye.
Damn. Wow, pole. It's okay mama. Pole, kaza kamba, alright? And I'm happy uko na vibe and hadi mtu hawezi sema what you are going through. Alright?
Ni God.
Ni God. By the way, unapenda Mungu?
Mimi napenda God. Kila siku lazima niombe. Juu kasi yeye mimi sijui mahali ningekuwa.
Kasi God.
Ni God ameniokorea.
God is a God of everything and everyone, okay? And usiwahi give up. Hata ukisikia life imefika mwisho, usiwahi give up. Na venye umeamua kwamba street haurudi, shida isikufanya urudi street. Venye umeongea na hawa watu, niko sure kwamba kuna mtu ameweza kufeel story yako. Kuna mtu mwenye atakushika mkono muweze kusimama na yeye. Alright? So ukishika mkono shikika. Wewe unakunywa pombe?
Nilikuwa nakunywa but kutoka ule mokoro anichukue pale. Drugs zote nimeacha, hakuna yenye natumia. Hadi nasemanga ni Mungu, na Mungu usikubali nirudi tena kwa hizo drugs. Hizo drugs ndo zimecause niache shule, nianze kujiuza, mambo zingine. Mungu asikubali. Juu nikirudia hizo drugs unaona tena ndarudi kwa kujiuza tena nione ni rada.
Yes. So saizi kiu iliisha kabisa.
Iliisha.
Ulibadilisha ma friends?
Friends nilichange juu pale hivyo tulikuwa tunaishi Kiamaiko hapo Ngeto. Tukatoka Ngeto tukarudi huku juu Huruma Jonsaga. Huo mokoro anaishi huko. Sasa unaona kabla time ya kuteremka huko chini na mtoto wako hauna, unaona acha nikae tu huku juu.
Da. So mama, unatakaje? Umesema unataka?
Mimi nikapata tu biashara na nyumba tu, alilipia tu hadi kama ni miezi 3. Kabla hiyo biashara yangu iunuke.
Utashika.
Mimi ndashikilia nyumba na nile mtoi. Juu sasa mimi niko confused. Pale kwetu umesikia mokoro alihama. Huyu mwingine ndio huyu naye pia anadai kunichuja. Baba mtoi pia sijui mali aliendanga. Sasa unaona unashindwa unaanzia wapi unamalizia wapi.
Ushaijaribu kutafuta baba mtoi mkaongea labda, ama alienda mteja kabisa?
Nishaimkuta, lakini chenye alinifanya siwezi taka kumkuta hadi tena.
Nini alikufanya?
Alinigonga vita hadi katikati ya barabara, aogopi. Mimi amenigonga, amenigonga, amenigonga hadi imefika mahali namwambia unanigonga juu ya damu yako, sitajawahi kutafuta na mtoto namsomesha atakuwa mtu mkubwa, na usiwahi kuja kusema ni mtoto wako. Wale nilimwambianga hivyo juu vile amenigonga hadi nikasikia nilifanya makosa kwenda kwa mtu kwa niliona ni mzuri, lakini kumbe hakuwa mzuri.
Na ulimpenda na roho moja? Oh no. It's okay. It's okay. It's okay. Unapenda mtoto wako?
Mimi napenda mtoto wangu sana. Mali naingia pia anaingia.
Nimeona mko na yeye.
Eh.
Mahali unaenda mnaenda na yeye.
Siwezi mwacha daycare. Daycare uongo.
Ukiwa kwa huyu mama, nini ambacho umekuwa ukimfanyia kumsaidia, labda umekuwa ukimsaidia nini pale?
Huyo mama nimekuwa by the ni mpoa, lakini pia pande ingine akona mateso kidogo. Huyo mama ndio tukuje tuzoeane. Kuna time alikuwa ananiamsha ananigonga.
Hey.
Ananigonga tu ati juu nimelala. Unashindwa kweli mtu afai kulala. Na ni usiku. Ananigonga. Asubuhi ananiambia by 5 nikuwe nimeamka nipeleke watoi wake shule, nimoshe vyombo. Mimi nikakaa hivi na hadi naambia mtoi wake, ananiambia wewe usijali, wewe bora uko na mali ya kulala na mtoi wako anakula. Nikamwambia oh sawa, rada ni safi. Tukakaa hivyo tukizoeana tukizoeana, tukaingiana hadi nikaonanga sani normal, lakini akaacha kunigonga. Nikaona yenyewe unakaa kwa wenyewe lazima umsaidie kazi kidogo, unapeleka watoi shule, unamwoshea vyombo na unamwoshea nguo.
Na ukijaribu kumwambia saizi anakuachilia na haujui mahali unaanzia, anakuambiaje?
Aliniambia yeye ameweza, ameng'ang'ana mali anaweza. Bedha mtu kukusaidia mwaka moja si rahisi. Kabla upate mtu kama mimi, hadi naambia Mungu tu ni asanti. Mi si regret, hadi akiniambia niende mi sisikii vibaya. Juu wenyewe hiyo mwaka moja na uko na mtoi, kabla upate mtu anakushika hivyo mkono ni ngumu sana.
At the same time unajua amekusaidia, umeacha madawa ya kulevya. Wow. Thank you so much, Mary, and may God bless you. Usiwahi give up, sawa?
Ah.
God is on your side na anakupenda na anapenda mtoto wako. Jipende, kwenda street sio suluhisho. Okay? Hata ikaumana aje, jaribu usiende. So wewe umepitia mateso, umeona vitu vingi yenye nafanyika huko.
Eh.
Usijaribu kwenda. Labda kwa mademu ambao wanapenda machali wakiwa wangali wa young, unapata unapenda mtu unajisahau mpaka anakuja kukupea mimba. Nini ambacho unaweza taka kuambia?
Mi naweza taka kuambia au machali, chali uko na yeye hapo anakuchekesha juu na mimba, lakini hebu pata hiyo mimba ndo utajua huyu ni shetani. Wasijipendekeze hivi kwa machali ati huwa ananipenda, huwa ananibaia chipo, huu ndo wangu, mi ndakaa na yeye. Hakunanga mtu wa mtu, mi husema hivyo walai, hakunanga mtu wa mtu.
Kunanga mtu wa
Juu utampata sahii uko na yeye hapa, akitoka kwa hii mlango aende, ujue ameenda wapi. Labda ameenda kwa mtu mwingine, lakini we bado unajua ni wangu. Hakunanga mtu wa mtu. Geto kwanza, geto sana sana, geto hakuna mtu wa mtu. Unapata mtu wako umekaa hapa na yeye, lakini hapa kando mori wako dem amekaa anakucheza na huo mori wako.
Na hakuna chenye unaweza fanya.
Unafanya nini? Si ujaribu kuongea uone ukigongwa.
We. It's okay, mama. Tumeweza kukusikiza na asanti kwa kuweza kushare story yako na sisi. Nataka kwa watu wenye wanakutazama, mwenye anafeel anaweza taka kukusaidia upate nyumba ulipe miezi 3, mwenye atataka kukusaidia uende course. Mi ningependa sana uende training, mama, ungali mdogo. Saizi umefikisha 20?
Eh, sijafikisha bado hiyo 20, tafikisha Disemba.
Ujaifikiria kufanya tu skill fulani ambayo inaweza ku skill ni something good, si ndio?
Mm.
Skill ni kama mtu kupea ndoano, anakupea ndoano, anakuambia nenda utafute samaki, alright? Badala ya mtu akuletee samaki ambayo iko tayari, hawatakuwa wakikupea samaki kila wakati. So kwa hawa watu wangu, kuna mtu maybe anaweza amua leo hii aweze kupea Mary kitu inaitwa ndoano, alright? Aweze kukupea skill. Rudi shule ungali mchanga, you can make it in your life. You are pretty and you are good. You see how you've narrated your story. Hakuna kitu ambacho umesahau. Everything that umeenda through umeweza kuiongelelea, meaning that uko sharp kabisa na unaweza fanya a lot, okay?
Mm.
Nataka hawa watu wape nambari ya simu na majina ambayo atapata kweli nambari ya simu. By the way, uko na ID?
Ah, mi sina ID, nilichukua line na namba ID ya nani? Huu first born wetu ndo nilichukua line na ID yake.
Okay.
Yeah.
Haya, tupe nambari ya simu ni?
0799 629 846.
Rudia tena.
0799 629 846.
Majina?
Fredi Senelwa.
Okay, watu wangu, hiyo ndio safari ya dada yetu kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. What an amazing and sad story. Asante sana mtu wangu, unapoisikiza kumbuka kwamba this is a real life story. We listen, we hear, but we don't judge because tunataka tusikie hawa watoto wadogo, kuweza kuwasikia vitu ambavyo wanapitia ndani so that wengi wanaweza funguka na wengi tunaweza wasaidia. Jamani, wasiishie kwenye street na wasiishie kwenye madawa ya kulevya, na tutakuwa tukiweza kusaidia wengi tena sana. Ameweza kukupea nambari yake ya simu, bila shaka unaweza reach out kama kuna any information ama kuna any message to her, that is her number. Alright guys, thank you so much. God our bless. Nikimaliza nimeweza kuwekea pale, niko na event ambayo ina come up pale Samburu, nahitaji watu.
Kuweza kupata na wao. Kama unapenda stori zangu jamani, nimekuwa nikikuja kila wakati nasema ni asante. Pia namrudishia shukran sana one of our fan ambaye anaitwa William ambaye aliamua ni aje aweze kuboost the crew and we are happy for the Osmo Pocket 4 ambayo umeweza kutupromote nayo. Thank you so much and anyone outside there ambao una feel kwamba unaweza taka pia kuweza kupatana na sisi na kuweza kutusupport katika hizi event ambazo tunafanya za charity, itakuwa nzuri tena sana. Nambari yangu ya simu nimeweza kuiweka pale na nimeweza kuwekea pia till ambayo pia kama uko na kitu towards this event ambayo ina come up, charity event ambayo ina come up pale Samburu, bila shaka hiyo ndio till na hiyo ndio nambari yetu ya simu. Na kwa mengine yote, mgeni wetu tumeweza kukupea nambari yake, bila shaka reach out and see on how you can help her. Asanteni sana watu wangu, kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati, all the way from mitaa ya mabanda, si mwingine bali ni producer Titus Lusega nikikwambia tukutane kwenye next episode. Kwa heri.